Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Shika mic.
Wateja wanavyonunua.
Kizimba umepewa kwa kiasi gani?
Kizimba mara ya kwanza tulilipa 500,000.
500,000.
500,000, 250,000.
Aha.
Alafu baadaye walipokuja kutengeneza tena, yani kutupangia hizi stecha, tukalipa tena 250,000.
Okay. Sawa, asante.
Kuhusu jambo lingine ambacho kwangu mimi nakiona kigumu ni kwamba hapa sokoni mizigo haingii. Mara nyingi tunachukua mizigo masoko mengine. Sasa utakuta tunapotoa soko lingine kuleta hapa, kwanza tunalipiwa ushuru wa ule mzigo ambao tumechukua, ikiwa ni kilo 20, ikiwa 30. Kwa hiyo natukuta gharama zinazidi kubwa, kwa sababu unapotoka nayo kule unampa mwenye buta, inabidi abebe mpaka hapa. Akitoka hapo unampa wakazi abebe mpaka hapa. Na soko linataka ushuru wa kuingiza mzigo, wanataka ushuru shilingi 1700 kwa siku. Kwa kweli inachukua vigumu. Kwa mfano unachukua maharage kilo 20, maanake mimi biashara yangu ni maharage na nitengeneza kuchukua maharage kilo 20 kule nimpe wakazi. Nikifika hapa nitoe ushuru wa soko, ushuru wa kuingiza mzigo. Kwa hiyo mama, kwa jinsi hiyo naomba utusaidie, gharama zingine tuweze kupunguziwa.
Haya, asante.
Sogea, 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 wewe umeganda. Wewe umeganda.
Mama, ushuru mkubwa.
Hapa.
Ziara.
Sio hiyo hiyo.